Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
I am Maryprisca Wilfred Mahundi, Deputy Minister of Water, United Republic of Tanzania. And this meeting, I'm here representing Honorable Jumaa Hamidu Aweso, Minister of Water, who would have loved to participate in this person in this important meeting, but due to equally pressing responsibilities, he was not able to make it. In that purpose, he tasked me to attend and represent him. He also requested me to convey his best wishes and successful deliberations to all participants in the course of this meeting. Similarly, in special way, I convey greetings from Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Thank you, Chairman. But otherwise, I would like also to congratulate the Secretariat for the all effort they have done, and for Tanzania is fine with the decision, and Tanzania recommendation is that since data collection and monitoring is an engaging process rather than an event, therefore the Republic of Tanzania urges the Secretariat to visit member states coordination team and provide technical and financial support in regard to WASIMO data collection and the reporting process. Specifically, the United Republic of Tanzania requested the Secretariat to visit Tanzania. Thank you, Chairman. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 10 2021 tumekuwa na kikao cha kamati tendaji ya Baraza la Mawaziri wa Maji nchini katika bara la Afrika. Lakini Baraza la Mawaziri wa Maji wa bara la Afrika walikaa kikao chao ambacho tuliketi mwezi wa pili mwaka huu 2021. Na katika baraza lile tuliweza kutoa maagizo mbalimbali ili kamati tendaji sasa ikayafanyie kazi. Katika baraza la mawaziri wa maji wa bara la Afrika ni nchi zaidi ya 50 huwa tunashiriki katika kikao hicho. Na nchi 15 ndio ambazo zipo sasa kwenye mzunguko wa kutengeneza kamati tendaji ya hilo baraza la mawaziri wa maji katika Afrika. Na katika hizo nchi 15 Tanzania ni mojawapo. Ndio maana leo tumeweza kushiriki kikao hiki cha wajumbe wa kamati tendaji, na lengo kuu ni kuona tunafuatilia utekelezaji wa maagizo ambayo tulikuwa tumeyatoa kwenye baraza la mawaziri wa Afrika mwezi wa pili 2021. Kwa hiyo taarifa zote zimeweza kuletwa mezani, tumeweza kuzipitia vizuri na kuona kwamba mengi ambayo yamekuwa yaliyokuwa yamewekwa ili yaweze kutekelezwa yamefanyiwa kazi. Lakini vile vile lengo kuu pia la mkutano huu ni kuona kwamba kwa pamoja kama nchi za Afrika tunashirikiana ili tuweze kutatua changamoto za upatikanaji wa maji katika nchi zetu. Na vile vile kipekee nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti mwenza wa kushughulika na masuala ya maji katika chombo muhimu ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo kama nchi tumeweza pia kunufaika na uteuzi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini vile vile tumeweza pia kuona namna gani nchi yetu ya Tanzania itaweza kunufaika na ushiriki huu Na kwa kweli ni ushiriki mzuri sana wa umoja wa nchi zote za Afrika ambao unatupelekea sisi kama Wizara ya Maji kuweza kutatua changamoto zetu za maji, hususani kwa kuzingatia ili tatizo la ugonjwa wa korona, pia namna gani ya kuweza kupambana nalo, kwa sababu maji ni uhai na maji ndiyo hasa yanayotakiwa katika kuona kwamba tunafuata zile taratibu za kiafya ambazo zimetolewa. Hivyo pia tunataka kuona kwamba mchango wetu sisi kama Wizara za Maji tunaweza kupambana na kuangamiza tatizo hili la ugonjwa wa Uviko 19. Kupitia umoja huu wa nchi za Afrika kuwa kwa pamoja kuunda baraza la mawaziri wa maji kwa pamoja, faida ni kubwa kwa sababu tunapata uwezo wa kupata fedha ambazo tunaziingiza katika miradi yetu. Inaweza ikawa miradi ya kutunza vyanzo vya maji kwa kutumia mabonde yetu ambayo kwa Tanzania wizara yetu ina mabonde 9. Lakini vile vile tunaweza pia tukapata fursa ya kupata fedha za mikopo kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ile mikubwa ya maji, miradi kama ule wa Ziwa Victoria. Na kwa sasa hivi wizara tunatafuta fedha kuona kwamba tutatekeleza miradi ya maziwa makuu ambayo tayari usanifu umeshafanyika na mengine inaendelea, na kuona kwamba tunatumia vyanzo vyetu vikuu vya maji kama Ziwa Tanganyika, Nyasa, lakini vile vile maeneo ambayo tuna vyanzo vikubwa, na kuhakikisha kwamba tatizo hili sugu la maji tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuona tunamtoa mama ndoo kichwani na kuhakikisha tunaendelea kusogeza huduma ya maji katika jamii zetu.